Ya makosa ya mtandaoni na miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 kuanza kutumika leo Septemba mosi 2015. Wazazi mkoani Simiyu wanaowashinikiza watoto wao hususan wa kike wakati wa mtihani wa taifa wa darasa la saba kuandika majibu yasiyo sahihi kwa lengo la kukatisha masomo yao ili waolewe waonywa. Na katika michezo, klabu za Simba na Yanga za Dar es Salaam zakabidhiwa vifaa vya michezo na mdhamini mkuu wa klabu hizo kwa ajili ya kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo.
Dr. John Magufuli
Jina langu ni Dorcas Ramos Mtenga. Tunaanza na taarifa ya habari. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kujenga daraja katika mto Ruhuhu ambalo litaweza kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma kupitia kijiji cha Litui ambacho kwa sasa wanatumia kivuko. Taarifa ya mwandishi wetu Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Dr. John Magufuli ambaye yuko katika ziara ya kampeni ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba, amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano, licha ya ujenzi wa daraja, pia amesema ataboresha mfumo wa uvuvi wa samaki katika eneo hilo, ikiwemo ujenzi wa kiwanda cha kusindika samaki.
Tumepanga tutajenga daraja hapa. Daraja lile litasaidia watu msiwe mnahangaika kusubiri kivuko kila siku. Kwa hiyo tutajenga daraja hapa katika mto Ruhuhu. Lakini pia tutajenga skimu ya umwagiliaji, kwa sababu wananchi wa huku mko wakulima wazuri, ili mtumie mto huu kwa ajili ya kumwagilia mashamba yenu. Tutaimarisha. Najua pia ninyi wananchi wa hapa mko wavuvi. Tutapunguza bei ya vifaa vya uvuvi ili wananchi wengi waweze kushiriki katika kuvua.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema changamoto ya ukosefu wa daraja la mto Ruhuhu imesababisha baadhi ya wananchi kuliwa na mamba wakiwa wanavuka mto huo kufuata huduma muhimu upande wa pili, ambapo pia wamelalamikia uwezo mdogo wa kivuko hicho ambacho kinashindwa kufanya kazi maji yanapojaa.
Kwa tunaomba daraja hapa kwa sababu namna ya kuvuka hasa kipindi cha masika maji yanajaa sana. Kwa upande mwingine hata kupita kwa mtumbwi inashindikanika. Hata vifo vinatokea kwa ajili ya maji mengi.
Changamoto ambayo tunaipata katika kivuko hiki, kwanza hasa wakati wa masika, kwamba kivuko hakina uwezo wa kutusafirisha watu ambao tunakaa kando kando ya ziwa Nyasa, hasa upande huu wa mto huu Ruhuhu. Mto Ruhuhu una adha zake kwa sababu una nguvu, una maji mengi, kwa hiyo mitumbwi midogo midogo haiwezi kuhimili. Hata vile vile kivuko chenyewe vile vile hakiwezi kuhimili. Kwa hiyo kina uwezo kusomba kutokana na kwamba kivuko ni kidogo, lakini hapa kilichokuwa kinatakiwa zaidi ni kujengwa daraja ambalo ni kwa.
Dr. John Pombe Magufuli akiwa kijijini Litui mkoani Songea ameweka shada la maua katika kaburi la marehemu Kapteni John Komba ambaye alikuwa mbunge wa Mbinga na kiongozi wa bendi ya Toti aliyefariki dunia Februari 28 mwaka huu. Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia imetangaza rasmi kuanza kutumika kwa sheria ya makosa ya mtandaoni na miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano Aprili mosi mwaka huu. Sheria hizo zinaanza kutumika rasmi leo Septemba mosi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema kuwekwa kwa sheria hizo mbili kutasaidia kukabiliana na makosa kwenye mtandao ambayo wengine huyafanya kwa kukusudia na kuleta athari kwa jamii, ikiwemo kusambaza ujumbe wa matusi, picha za utupu ambazo zimekuwa zikidhalilisha watu, wizi pamoja na hujuma kwenye mkongo wa taifa. Profesa Mbarawa amebainisha kuwa sheria ya makosa mtandaoni imepokelewa kwa namna tofauti na wananchi, wengi wao wakiona kuwa ni kitanzi kwao bila kuangalia faida zake kwa anayetendewa kinyume, huku akifafanua kuwa itambana yule atakayesambaza ujumbe ama picha mbaya, tofauti na vile wananchi wanavyodhani kuwa hata atakayepokea pia atakuwa ni mmoja wa wahalifu.
Picha ambazo kwa kweli zinasikitisha, picha ambazo saa nyingine kumetokea accident pahala, Watu wameumia vibaya, lakini watu wanazipeleka kwenye mitandao. Leo tu mtu anaamka anatuma ujumbe kila pahala, ujumbe za kutisha na kuwafanya wananchi waweze kuchanganyikiwa.
Kuanza kutumika kwa sheria ya miamala ya kielektroniki pia itasaidia wananchi kuwa na imani na huduma hizo, kwani sheria hii itatoa fursa kwa wananchi kujua pa kukimbilia pindi watakapokumbwa na tatizo la wizi kwenye mtandao, ikiwemo nyaraka na fedha. Na hapa Profesa Mbarawa anafafanua zaidi.
Hapa katikati kumetokea wizi wa ajabu kwenye mitandao. Mimi nimekaa hapa, mtu yuko Pemba ananiambia, "Profesa bwana, mama yako yuko hospitali na tunataka pesa za kumuona daktari." Mimi natuma hela, sababu nimemsikia ni ndugu yangu, namba naikumbuka kumbuka, natuma hela. Baada ya dakika 10 ananiambia, "Sasa bwana, mama yako ameshamuona daktari, zinatakiwa pesa za dawa." Natuma pesa za dawa. Baada ya dakika 10 ananipigia message tena kwamba bwana, tumeshanunua dawa, tunataka kwenda nyumbani, tutumie hela tena. Nikishtuka nasema la haula, jamaa ameshakimbia na pesa.
Hata hivyo, Profesa Mbarawa amefafanua kuwa sheria inaanza kutumika bila kuwepo na kanuni inayoelekeza kutumika kwa sheria hiyo. Hapa anaeleza zaidi.
Kija sheria namna hiyo ambayo inazungumza kufanya kosa hili na adhabu hili, huhitaji tena kutunga kanuni. Na ndio sababu sheria, kwa sababu kitu kyote kimeelezwa vizuri hapa. Ukifanya kosa hili, ukituma message huku na huku, adhabu yake ni hii.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Serikali imeshauriwa kutotegemea fedha za wahisani kwa asilimia kubwa katika huduma za afya, badala yake ielekeze nguvu katika utafutwaji wa rasilimali za ndani zitakazowezesha kuboresha na kutunisha mfuko wa huduma hizo. Tupate taarifa zaidi.
Rais wa klabu za waandishi wa habari ambaye pia ni mshauri wa masuala ya afya, Kenneth Simbaya, amesema hayo katika semina maalum ya kuwajengea uwezo wa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari juu ya uhamasishaji wa huduma bora za afya nchini. Bwana Simbaya amesema ili taifa liweze kuendelea linahitaji huduma bora za afya kwa wananchi wake, hivyo serikali inapaswa kuhakikisha inatafuta njia zitakazosaidia katika upatikanaji wa fedha itakayowezesha kuongezeka kwa bajeti ya afya kama vile kupanua wigo wa walipa kodi pamoja na usimamizi wa kodi badala ya kutegemea fedha za wahisani pekee.
Nadhani kwamba waandishi wakilielewa vizuri hili somo ama hii dhana nzima ya utafutaji rasilimali za ndani kwa ajili ya kutunisha bajeti ya afya, watatumia taaluma yao kuchunguza tunaweza tukakusanya kiasi gani, zinakusanywa kiasi gani, nini kifanyike ili bajeti iweze kuongezeka.
Baadhi ya wahariri waliohudhuria semina hiyo wamesema kuwa upo umuhimu mkubwa wa kuwa na taifa lenye afya bora, hivyo vyombo vya habari vinapaswa kushawishi kuwepo kwa bajeti ya kutosha inayotengwa na serikali ili kukidhi mahitaji ya huduma hizo kutokana na umuhimu wa afya bora katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
Kama waandishi wa habari tuna wajibu wa kuweza kuwapa wananchi taarifa ambazo zitasaidia kubadilisha maisha yao, ambayo ni pamoja na masuala ya afya. Inagusa kila kitu, kwamba afya ni siasa, afya ni uchumi, afya ni hali halisi ya maisha, afya ni utamaduni.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na Mo Foundation pamoja na wazazi wamefanikiwa kuwakinga wanafunzi wa shule ya msingi ya Kindai iliyopo mjini Singida dhidi ya magonjwa ya mlipuko baada ya kuijengea shule hiyo matundu 16 ya vyoo. Tupate taarifa zaidi.
Akikabidhi vyoo hivyo vilivyojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 16.5 shuleni hapo, mkurugenzi wa Doris Mollel Foundation Bi Doris Mollel amekiri kuwa bado shule hiyo ina mahitaji makubwa ya vyoo na kutaka ziwepo juhudi za pamoja kuikabili changamoto hiyo.
Kwa takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kwa tundu moja kwa wasichana wanatakiwa watumie wasichana 4 mpaka 3 kwa tundu moja. Lakini idadi ya wanafunzi inasema watoto wanafunzi wa Kindai wasichana wako 382. Kwa matundu hayo 8 kwa kweli ni machache. Vivyo hivyo kwa wavulana.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema walau watoto wa kivulana au wavulana watumie matundu 6, lakini kwa matundu 8 ambayo tumewapatia najua ni machache.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Kindai Bwana Athumani Masud, mbali ya kuwashukuru wadau hao wa maendeleo, alichukua wasaa huo kuwahimiza wananchi kuendelea kuwa mstari wa mbele wa kuchangia suala hilo la uhaba wa vyoo.
Mwezi uliopita bado tulikuwa tuna harakati kwa ajili ya ujenzi wa choo. Vyoo bado havitoshi Kindai kufuatana na idadi ya wanafunzi waliopo kwenye shule ya msingi Kindai. Ninachotaka kusema ni kwamba sisi kama wazazi bado tuna zoezi, bado tuna mchakato wa kuendelea kujenga vyoo.
Shule ya msingi Kindai iliyoanzishwa mwaka 1975 imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mwaka hadi mwaka, pamoja na kuwa na uhaba mkubwa wa vyoo kama mwalimu wa taaluma Margaret Lema anavyobainisha.
Walisajiliwa wanafunzi 47, wasichana 42, jumla wanafunzi 89. Waliofanya mtihani ni wanafunzi 47, wasichana 41, jumla wanafunzi 88. Wasiofaulu ni wavulana 23, wasichana 14, jumla wanafunzi 37.
Ujenzi wa vyoo hivyo vipya na nadhifu ulianza mwaka jana baada ya vyoo vya awali vyenye matundu 8 paa lake kuezuliwa, huku pia vikiwa katika mazingira hatarishi kwa watumiaji wa vyoo hivyo. Kutoka hapa Singida ni Kuringe Mongi.
Mkazi wa Mkiani Njombe, Bahati Mabena, ambaye ni mlemavu wa mikono, amefika katika kituo cha Channel 10 jijini Dar es Salaam kuomba msaada wa hali na mali ili aweze kununua mikono bandia kwa lengo la kumsaidia kumudu shughuli ndogo ndogo bila kuhitaji utegemezi. Kwa mujibu wa Bahati Mabena, ambaye sasa yupo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, alikatwa mikono yote miwili kutokana na ugonjwa wa kansa ya mifupa. Bwana Mabena ameomba kwa yeyote atakayependa kumsaidia atumie kwa mawasiliano naye nambari ya simu 0674966308.
Dar es Salaam na mwezi kama 8 na nikiwa nikipata matibabu Muhimbili hapa. Nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la kansa ya mifupa, ndio iliyonipelekea kukatwa mikono yote miwili. Sasa nimefika hapa kwa lengo la kutaka kusema na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, kwa lengo la kuomba msaada ili niweze kupata mikono ya bandia, kwa sababu sasa sina mikono yote miwili, yani siwezi kufanya kazi yoyote pia ya hili tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kwa ndugu zangu nyinyi wa Tanzania muweze kunisaidia nipate mikono ya bandia.
Kwa yeyote atakayekuwa tayari kumsaidia anaweza kuwasiliana naye kwa namba 0674966308. Na sasa ni habari za michezo. Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania na Jeshi la Ulinzi la Afrika Kusini kwa kushirikiana na serikali kuu za mataifa ya Tanzania na Afrika Kusini yamejipanga kuleta mabadiliko katika sekta ya michezo nchini kwa kutumia vipaji vilivyopo.
Hayo yamebainika katika hafla ya utoaji tuzo na zawadi kwa washindi wa hatua mbalimbali za michuano maalum ya gofu iliyofanyika kwa siku mbili katika viwanja vya Jeshi, ambapo katika hotuba yake mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Davis Mwamunyange alimshukuru mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Afrika Kusini kwa kukubali wito huo wa ushirikiano. Kwa upande wake, mkuu wa Jeshi la Afrika Kusini ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya ufunguaji wa michuano hiyo, Jenerali Sori Shoke alieleza nia ya dhati ya taifa lake kushirikiana na Tanzania katika maendeleo kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Sababu kubwa ya kumkaribisha mkuu wa majeshi ya Afrika Kusini kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya jana na leo hapa ni urafiki wa karibu sana uliopo baina ya nchi zetu hizi mbili, baina ya watu wetu wa nchi hizi mbili, lakini vile vile ushirikiano wa karibu wa kindugu uliopo baina ya majeshi ya nchi hizi mbili.
I must thank you for the warm reception that we received in Tanzania. It's also a home for the ANC and the Pan African National Congress. And for that, really, once more, I'd like to say thank you, thank you, the people of Tanzania.
Akizungumzia maendeleo ya michezo nchini, Jenerali Mwamunyange aligusia kusuasua kwa mchezo wa gofu, ambapo alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kucheza, kushiriki kwenye mchezo huo, ambapo alisema pia jeshi lake lina mpango wa kuongeza viwanja vya gofu ili kukuza mchezo huo nchini.
Ningependa kuwakaribisha, kuwashauri Watanzania wengi wajiunge na mchezo huu, wajifunze kucheza mchezo huu wale ambao hawajui, na sisi tuwasaidie sana vijana katika mashule, katika maeneo tunaoishi, wajiunge na vilabu hivi, hasa kwa mfano klabu yetu sisi hii ya jeshi ambayo kama nilivyosema mwanzo haina masharti magumu. Tungependa watu wengi wajiunge na klabu, na tutajitahidi upande wa jeshi tujenge klabu nyingine kwenye makambi yetu mengine hapa nchini.
For being the sponsors, my general. I think and next time, even if I might not come around, I think I'll try to organize one or two sponsors for you from South Africa.
Mshindi wa jumla katika michuano hiyo ambayo ni maalum katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa jeshi hilo alikuwa Michael Obale, ambaye pia ni mtumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na kwa ushindi huo aliondoka na vikombe na zawadi mbalimbali ikiwemo friji ya kisasa.
Kama kawaida, pindi ninapopata nafasi naweza kufanya mazoezi. Nashukuru kuwa viongozi wangu wananielewa na wanatusapoti katika hilo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana uongozi wote wa jeshi kuanzia CDF hadi wote ninaofanya nao kazi hapa.
Siripambe, Channel 10, Dar es Salaam.
Zikiwa zimebaki siku chache kuanza Ligi Kuu Tanzania Bara, wadhamini wakuu wa vilabu vya soka vya Simba na Yanga wamevikabidhi vilabu hivyo vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 70. Tupate taarifa zaidi.
Akiwakabidhi wawakilishi wa vilabu hivyo jezi, mipira, soksi pamoja na vifaa vingine vya michezo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja bidhaa wa bia ya Kilimanjaro Pamela Kikuli amesema hiyo ni sehemu ya mchango wao wa kampuni yake hiyo katika kuhakikisha inakuza na kuendeleza soka la Tanzania. Kwa upande wao, mkuu wa idara ya masoko wa Yanga Omar Kaya pamoja na Collins French ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Simba wameshukuru bia ya Kilimanjaro kwa udhamini huo, huku akitoa wito kwa makampuni mengine kujitokeza kudhamini ili kuleta mvuto zaidi kwenye ligi hiyo.
Sisi kama wadhamini wa timu hizi mbili ni jukumu letu kabisa kuwakabidhi vifaa hivi ili waweze kuvitumia katika mechi zao mbalimbali. Na pia kabla sijaendelea, ningependa kuwapongeza timu zote kwa kumaliza usajili vizuri, na tumeona toka usajili ufanyike kwa kweli mechi zinazoenda sasa hivi zinaenda vizuri sana.
Kwa niaba ya uongozi wa Yanga na washabiki na wanachama wake, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa sponsors wetu wa Kilimanjaro kwa kuweza kutupatia vifaa vya mazoezi na vifaa vya kuchezea ligi, na hatutasita pia kusema kwamba tunaomba huko mbeleni tuweze kupata vingi zaidi.
Tunashukuru sana kwa TBL kupitia Kilimanjaro Brand kwa udhamini na kwa kuweza kuzifikisha Simba na Yanga mahali zilipo leo. Bila udhamini wao ingekuwa vigumu sana kufika hapa tulipo leo, ukichukulia ni gharama kubwa kiasi gani kuendesha shughuli za mpira. Kwa sisi katika matayarisho ya msimu ujao tunashukuru kwa vifaa na udhamini uliotolewa.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza Septemba 12 mwaka huu ikishirikisha jumla ya timu 16, ambapo Simba inatarajia kufungua pazia kwa mechi yake ya kwanza dhidi ya Mgambo Shooting, huku mabingwa watetezi Yanga ikicheza dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.